Naam, barabara kabisa mtazamaji, umewadia sasa wakati wa makala yetu ya Ukumbi kila Jumatatu tunapozungumzia masuala ambayo yanakera taifa hili ama masuala yanayochipuza. Lakini kama tunavyofahamu, kwa muda sasa tumekuwa tukizungumzia gharama ya maisha humu nchini. Punde tu baada ya kufahamika kwamba bei ya mafuta haitopungua hivi karibuni, bei ya mafuta inapelekea bei ya maisha ama gharama ya maisha kupanda kwa ujumla, iwe ni bidhaa za ununuzi, iwe ni masuala ya uchukuzi na kadhalika. Wageni wangu washafika studio, nataka niwatambulishe kabla ya kuanza mada yetu ya leo. Karibu yangu tunaye Bwana Kevin Mubadi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wana bodaboda hapa nchini, kwa kimombo inafahamika kama Boda Boda Association of Kenya. Karibu sana Kevin Mubadi.
Asante, asante.
Vile vile tunaye dada yetu Immaculate Shamala, anavalia kofia nyingi, lakini hapa studioni leo namtambuliza kama mchanganuzi wa masuala tofauti yanayotukera hapa nchini. Karibu sana.
Asante.
Vile vile tunaye Bwana Benson Wanyoike, ni mwenyekiti wa Sacco ya Embassava, shirika la matatu ambalo linawahudumia Wakenya wengi tu, linafahamika kama Embassava. Karibu sana katika studio zetu.
Asante Bwana Nimrod.
Na hatimaye pia tuna mgeni wetu, amekuwa mgeni wetu wa dhati mara kwa mara tunapomwalika kuzungumzia masuala tofauti, Dr. Harun Isaac Hassan, mchanganuzi wetu, anafahamu masuala ya uongozi na masuala ya kiuchumi. Bila shaka atakuwa ni mwenye kutufaa katika mazungumzo yetu. Ni mengi yamesemwa juma hili limepita mpaka kufikia mwisho mwa juma. Hem, tusikize sauti za baadhi ama kiongozi hususan Moses Kuria kuhusiana na gharama ya mafuta, halafu tuendelee na mada yetu.
Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako?
Naam, ni matamshi ya Moses Kuria, waziri wa biashara na kwa kiwango kikubwa tu mshauri wa masuala ya kiuchumi kwake Rais William Ruto. Kenya Kwanza iliingia hatamu za uongozi kwa kuagiza na kutoa ahadi kwamba itasaidia katika kukabiliana na hali ngumu ya maisha, hususan gharama ya maisha na zaidi kuweza kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Ikafanya maagizo ama makubaliano ya serikali kwa serikali na Saudi Arabia na milki ya Kiarabu, lakini hali inazidi kuwa mbaya kiasi kwamba baadhi ya viongozi hawa wanaanza kuungama kwamba hali si hali tena. Dr. Hassan, nafikiri nianze na wewe. Unaposikiza matamshi kama yale, kipi ambacho kinakujia kwenye mawazo yako kuhusiana na gharama ya maisha hapa nchini
Asante sana Nimrod na asante sana wageni wenzangu. Ni muhimu kwamba wakati nchi inazamia kuona vitu ambaye haikai vizuri, lazima wananchi waongee, viongozi waongee. Na tukiona viongozi ambao tunalipa mishahara yao walikuwa wameandikwa na Rais Dr. William Ruto, lakini sisi wananchi ndio tunalipa mishahara yao kwa kutoza ushuru.
kama watoza ushuru?
Inamaanisha kwamba lazima wajue kwamba wenye ambao wanatumikia wanahitaji heshima, wanahitaji jinsi ambayo wanatakiwa waangaliwe kulingana na vile sahizi maisha iko. Lakini tukiona waziri anasimama anaongea kiholela, ni kitu mbaya, si ati kitu nzuri. Wa vijana wetu ama watoto zamani tulikuwa tunaambia hawa waangalie vile waziri fulani ako, ndio mtoto aangalie maisha yake itakuwa wapi. Lakini sasa ukiona vile mawaziri ama ukiona vile viongozi wa serikali wa hali wa juu wakiongea, inamaanisha kwamba huko juu hakuna chochote, ni kama ni game ya gamhar ama gambling ambayo watu wanacheza. Ni mzuri Deputy President aliporudi kutoka safari zake aliongea na akasema vizuri kwamba mawaziri ama viongozi wa serikali wa hali ya juu wanatakiwa wasiwe arrogant na wajue kwamba wenye wanatumikia ndio wenye ambayo wanaongoza. Bila wananchi wa kawaida hatutakuwa na serikali yoyote ama hatutakuwa na waziri yoyote. Inamaanisha kwamba Waswahili wanasemanga tumbo ambayo imejaa haina habari na ile ambayo iko na njaa. Na vile tunasikia mtamshi ya waziri Moses Kuria, inamaanisha kwamba yeye yake amejaza, so hataki kujua wengine wanaishi namna gani.
Moses.
Ole wake alikuwa hajajua kwamba ni hao ambayo wako na njaa ambayo wanalia saa hii kwa gharama ya maisha ndio wamepeleka yeye huko. Unakumbuka vizuri rais wa Marekani Trump alikuwa anaongea kiholela wakati alikuwa huko, na huko Amerika wananchi hawakuwa wamekubali yeye afanye kitu kama hiyo, na hiyo ni rais. Sababu ni kwamba lazima uwe na decorum, lazima iwe na respect, lazima uwe na empathetic, I mean you must be empathetic to Kenyans. Inamaanisha lazima wewe unyenyekee na utumikie wananchi vile vinatakikana.
Naam, asante sana daktari. Dada Immaculate, pengine kwa kauli nyingine uweze kutueleza, manake kwa wale wanaotazama utahisi kwamba viongozi hawa ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuingiza serikali hii na kuwarai wananchi wakati huo walikuwa na kauli tofauti. Ina maana kwamba walifahamu tatizo liko wapi na walizungumza na wananchi kwa njia tofauti. Iwapo viongozi kama hawa wangekuwa na wajibu wapinzani ambao ni viongozi wa upinzani, kuna kiwango cha wananchi wangesema ni viongozi wanalingana kwa maneno wao kwa wenyewe. Lakini ukisikiza matamshi ya Moses Kuria hivi sasa ama hata kutazama maneno yake kwenye mitandao, utakuta kwamba hazungumzi na wanasiasa wapinzani wenzake. Sasa anazungumza na Wakenya, na ni baadhi ya Wakenya ambao alikuwa mstari wa mbele kuambia kwamba tuna suluhu ya kukabiliana na matatizo yaliyoko mbele yetu. Vipi sasa kauli hizo zinabadilika?
Asante kiongozi. Ukweli wa mambo, kwanza tuanze kwamba kuna shida, na hii shida si ya Kenya peke yake, tunajua ni ulimwengu mzima. Pili, tunasema asante, Wakenya wamekuwa na subra sana kwa hii serikali ili waone yale maagizo na ahadi ambayo walitoa inaanza kutekelezwa. Tatu, serikali imeundwa na viongozi wamepewa nafasi, wale mawaziri wamepewa nafasi kutumikia Wakenya, maana ni Wakenya ndio wanawalipa. Ukweli wa mambo, matamshi ambayo yanatoka kwa viongozi yafaa yawe matamshi ya heshima, nidhamu na pia ya utu, kwa sababu Wakenya wanaumia. Na si kwamba ni serikali ndio inafanya wanaumia, ni kitu ambacho kiko ulimwengu mzima, it's a global crisis. Na ni vyema kwamba matamshi ambayo viongozi wanatoa ni vyema yawe matamshi ya kuangalia ahadi na kumekuwaje hiyo ahadi tujatimiza na suluhisho iko wapi. Wakati Wakenya wanapata habari, wanaelewa ni kwa nini labda serikali haijaweza kutimiza ahadi zake. Hiyo ni ya kwanza. Pili, kama we ni waziri, haswa waziri wa biashara, wajua biashara ndo nguzo ama ndo inashika uchumi, yani inakuza uchumi wa nchi.
Biashara na huwa ni biashara kubwa au
Ndogo inakuza. So ni vyema uelezee mambo hawa na biashara ambao wanakuza nchi, masuala ya kuwapa matumaini na pia kuwapa suluhisho kuliko kuwapa mzigo.
Immaculate, nikuulize hivi, je, hii ni ishara ya kujisahau? Kwa sababu kuna wengi wanahoji kwamba yangekuwa haya matamshi yanatolewa wakati wa kampeni, sidhani kuna wengine wao wangekuwako katika zile nyadhifa walioko sasa. Manake wakati huo ilikuwa wakati wa kumrai mwananchi. Sasa hivi hawarai tena wananchi. Na pia ni kauli ya kusema kwamba hatuna suluhisho, kwa sababu unaposema kwamba gharama ya maisha itapanda, jipangeni, itaendelea kupanga. Kuna wengine ambao pengine ni majirani zetu na kadhalika, wakatoa wosia na ushauri kwamba licha ya kwamba gharama inapanda, tunafanya mawili matatu kubadilisha vile tulivyokuwa tumepanga kwa sababu ya hali iliyoko. Lakini kwa sasa unasikia tu sauti za kwamba gharama imepanda. Sasa iweje?
Naam, ukweli.
Sasa kuna mtu ambaye ana suluhu ama hakuna tena hiyo suluhu?
Nafikiria serikali yafaa sasa ikae chini, haswa baraza la mawaziri, na wa package habari vizuri, haswa habari ya matumaini. Ndio kuna shida, lakini suluhisho bado pia serikali naye. Nataka kuamini.
Je, ile suluhisho mliosema ipo ama haipo?
Naam. Na
Na kama haipo, kuna njia mbadala ya kutafuta suluhu?
kabisa kama haipo, kwa mfano kiongozi, unapotoa ahadi haujui ya kule ndani, hadi ufike kule ndani ndo utajua kumbe kuna tofauti. Lakini ni vyema uzungumze, upe wananchi habari kwamba kuna hii swala, lakini tupe nafasi kidogo, Tutaanza kuanzia hapa short term, mid term na long term. Na natamani kusema viongozi ambao wamepewa hiyo nafasi warudi kidogo kwa drawing table na wawe na ile utu katika matamshi kwa kweli, kwa sababu Wakenya wakishikwa na ghadhabu italeta tatizo. Na nashukuru kwamba viongozi wale wakubwa somo zetu kama Deputy President kitambo ashasema kwamba tafadhali turudishe hii swala la kuongea tu kihobela hobela, tuongee mambo ambayo inarudisha kidogo ile nidhamu, ili Wakenya wajue kwamba serikali ipo na pia ina nia na suluhisho.
Nitakuja kwako baadaye, maana najua unatoka mashinani unazungumza na wananchi. Nataka baada ya kusikiza kauli kama zile utaniambia wananchi wanahisi vipi. Kevin Mubadi, sekta ya bodaboda ni moja iliyozungumziwa sana katika mazungumzo wakati wa kampeni, mkilengwa katika masuala ya kuimarishwa kwa uchumi na kadhalika. Sasa hivi mnahisi vipi wakati mnaposikiza matamshi kama yale? Pili, zungumzia matamshi ambapo waziri kama yule Moses Kuria anapozungumzia masuala ya kama mnapiga kelele, fanyeni mnavyotaka ama kitu kama hicho. Ikumbukwe kwamba wakati wa kampeni sauti kama zile zilitumika kukejeli au kukashifu serikali iliyotangulia. Wakati huo serikali nayo ikisema kwamba zile zilikuwa kelele. Kwa sasa hivi imebadilika, kauli za serikali zinasema kwamba wananchi nao wanapiga kelele. Mnachukulia vipi swala hili la gharama ya maisha kwa ujumla na matamshi kutoka kwa viongozi, hasa kama sekta ambayo iliangaziwa kwa mapana na marefu?
Kwa kweli kama sekta ndio inatufinya kiasi gharama ya maisha, lakini imetufinya kiasi hakina kipimo ndio, lakini ukiangalia yale matamshi ambayo waziri alitoa pale, unajua ni power.
Kiasi ama kwa kikubwa? Naam.
Unajua power ikikuingia kwa kichwa, unaweza ongea kitu yote yenye unataka. But tunashukuru sana Deputy President kumweka pale pake, kwa maana ile akiongea hivyo ni kama pia anadharau rais ama anaongea kuharibia rais jina, kwa sababu watu wakiona watasema nini? Watasema sasa hii ni serikali ya madharau, hii ni serikali ambayo haijali wananchi, na pengine rais anang'ang'ana pale chini aone vile anatengeneza maneno, but wale watu ambao wanamshika, ambao wanafaa wamsupport, wamfunike, wanamwanika peupe. So mimi kwangu kuhusiana na yale matamshi ya Moses Kuria yalikuwa mabaya na anafaa apologize kwa Wakenya kwanza.
Matamshi na kampeni za Kenya Kwanza ziliangazia misingi ya kuinua watu walioko chini, na naamini kwamba kwa kiwango kikubwa sekta ya bodaboda ipo hapo, maanake ilikuwa ikizungumziwa katika masuala mengi. Je, mnahisi bado matumaini yapo ama mnaposikiza kauli za kila siku kwamba gharama itaendelea kupanda, mujipange, je, inazidi kudidimiza matumaini ama bado walioko katika sekta hii ya bodaboda bado wakili na matumaini?
Unajua sasa hata sisi kama sekta, maisha ikiendelea kupanda, mafuta ikipanda, sisi pia inabidi tupandishe bei ya kubeba wateja wetu, kwa sababu hatuwezi bakisha kubeba watu na shilingi 50 na mafuta tulikuwa tunanunua 30 imefika 40. Lazima pia sisi tuongeze bei ndio tuweze kubalance yale mambo. Na pia tumeona serikali inajaribu kusukuma tupate electric bikes ambazo maybe zinaweza balance, badala ya kutumia mafuta basi sisi tuende kwa e-mobility ndio tuweze kubalance ile deficit ambayo iko pale. Na tunafuatilia polepole tukijua vile serikali inaenda. Unajua wanasema bado ni changa, haijamaliza muda mrefu katika serikali, wanajaribu kujipanga pale hapa na pale.
Naam, bila shaka
So ndio tunangojea tuone, but tuko na matumaini kwamba mambo itaenda, huenda ikakuwa sawa.
matumaini yapo. Nitakuja kwako tuzungumzie zaidi kuhusiana na mfumo huu wa kutaka kuwa na pikipiki za kutumia umeme, kama itakuwa na afueni kwa nyie ambao ni wana bodaboda au la. Bwana Wanyoike, unasimamia moja ya sako ambazo ni maarufu hapa nchini na hususan katika kaunti hii ya Nairobi katika usafiri wa watu. Bei ya mafuta kwa sasa hivi iko kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa hapa nchini, shilingi 211 kwa petroli na dizeli shilingi 200 ambayo haijawahi kutokea. Mtazamo wenu kama watu ambao mko katika sekta ya uchukuzi wa umma ni upi wakati gharama hii imepanda kushinda ambayo haijawahi kutokea wakati mwingine wowote?
Asante Bwana Nimrod. Nataka tu hata mimi kuchangia kidogo kwa hiyo matamshi. Nafikiria ni kitu ambao si mzuri kwa waziri kama Moses Kuria kuongea vile ameongea, na ni maombi yetu kama wananchi ya kwamba viongozi wetu Bwana tu awasaidie tu, Mungu awasaidie tu jinsi ya kutupatia tumaini. Nilikuwa nalinganisha Moses Kuria ama mtu ambaye ako kwa serikali na baba ama mama wa mtoto.
Mtoto akiomba kitu kitoka nyumbani na hana na yeye ndiye tumaini lake, wewe muongeleshe, mwambie enda ukajitafutie, kama vile amesema tuchibe vizima. Kwa hivyo hiyo kidogo tu tunaomba tu azidi kuangalia, na wale wa viongozi katika serikali, Bwana tu asaidie kutupatia tumaini, sababu sasa hiyo maongezi ingine si mzuri. Nikiongelea maneno ya sekta yetu ya matatu, ni kusema ya kwamba hii ni sekta ambayo kwa kweli imeajiri watu wengi. Na kwa hivyo mambo ya mafuta ni kitu ambayo imetuadhiri zaidi, na hata tunashindwa tutaelekea wapi, sababu sasa unajua hii sekta ya matatu inaguza ule mtu wa chini kabisa. Ile kitu tu tunaweza tumia kama serikali hivyo kwa inafanya kampeni, ilikuwa inaongea maneno ya hasala wakati wa kampeni. Huyu ni mtu ambaye tunabeba mama mboga akitoka Marikiti, mtu ambaye anaenda hospitali, wale watu ambao wako chini katika hali ya kuathiriwa na maisha. Na kwa hivyo hii ongezeki ya mafuta imekuwa kero kubwa. Tunashindwa. Hata leo nilikuwa naongelesha niliongelesha bodi yangu ya Embassava, tujaribu kuona vipi tuta adjust fare zetu. Lakini ile kitu umeuliza ni kusema ya kwamba ni kero kubwa, na tunaomba serikali ijaribu kutafuta njia za kumitigate katika ile hali yote.
Tupe halisia na mfano wa ikiwa matatu moja ilikuwa inatumia shilingi ngapi kwa siku kwa mfano katika kupiga raundi kubeba wananchi kutoka mtaani mpaka Nairobi na kurudi. Pengine matatu moja ilikuwa inatumia kiwango gani cha fedha katika mafuta, na baada ya bei kuongezeka inakuwa namna gani
Kama sasa tuseme tulikuwa tunatumia kama 6,500, 7,000 kwa matatu moja kuanzia asubuhi mpaka jioni tukifunga kazi.
kwa matatu moja?
Lakini kwa sasa kama jana jioni nilipigia mtu wa mafuta mahali fulani, mahali magari zangu zinakunywa mafuta, imefika 10,000. So unakuta tu kwa siku imeongezeka na 3,000. Ukijumulisha kwa mwisho wa mwezi moja utakuta ni pesa mingi. Na kwa hivyo katika ile hali unakuta hata tukitaka tu kutoongeza nauli itabidi, sababu ile sasa hatuwezi, kama vile mwana bodaboda amesema mwenyekiti, hatuwezi kufanya biashara na kila kitu iko juu. Kwa hivyo imekuwa ni kero kubwa, sababu 3,000 kwa siku kwa mafuta ni pesa mingi, bwana Nimrod. Yes.
Na nitarejea kwako na vile vile Dr. Hassan na dada yetu Immaculate kwa mengi zaidi na Kevin. Kwa sasa naarifiwa kwamba tuende mapumzikoni kidogo tu, alafu turejee na mjadala wetu. Kumbuka pia maoni tutakuwa tunakusanya kutoka kaunti tofauti, wananchi kuweza kuchangia kuhusiana na gharama ya maisha na vile vile je, wapate matumaini wapi ikiwa viongozi wa serikali wameanza kuonyesha dalili za wao wenyewe kukata tamaa kutokana na mazungumzo yao. Usiende mbali.